Bana, tupo na Gharib Mzinga hapa mara baada ya kutamatika kwa mechi ya leo Simba dhidi ya KMC. Gharib, vipi ndugu yangu, tumeona leo namna gani ligi imechangamka hapa katika dimba la KMC Complex. Mnyama anaondoka na alama tatu, mnyama anaondoka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya KMC.
Ilikuwa mechi nzuri sana kwa Simba. Yeah, na mechi nzuri kwa Simba kwa sababu unajua hapa kabla mchezo huu, mchezo wa mwisho ule Yanga anacheza na Azam, baada ya Yanga kupoteza ikawa kama ameirudisha tena ligi katika mstari, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa inaonekana kama Yanga kama kashindikana hivi, kwa sababu anashinda mfululizo mechi zake na goalless, aruhusu magoli. Kwa hiyo baada ya kupoteza ile mechi ikawa imerudisha ligi katika njia, yes, katika mstari mzuri. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa Simba kwa namna yoyote alikuwa ameitolea meno, lazima apate ushindi. Umeona? Kwa hiyo alipambana uwanjani, na sehemu ambayo kwangu mimi naona ilikuwa bora zaidi kwa Simba ni fullback right Shomari Kapombe. Kwani man of the match kapa nani? Man of the match Jean Charles Ahoua. Ahoua. Shomari alistahili. Shomari Kapombe alistahili kuwa man of the match.
Kabisa.
Sure, nilikuwa napenda namna ambavyo anaenda juu kwenye final third, anavyorudi nyuma kwa haraka, ile running za kufanya zile runs ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa mchezaji wa kaliba yake ambaye tayari muda mrefu anacheza, energy nyingi imeshatumika, lakini angalia alivyokuwa anampa wakati mgumu yule Shomari Rahim, yule ambaye ni fullback wa kushoto wa KMC ambaye ndio best upcoming player msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC. Lakini Shomari alienda kumuonesha meaning of experience kwamba mimi nimecheza mpira muda mrefu, mimi na daraja tofauti kulinganisha na wewe. Kwa muda mwingi alikuwa anafanya vitu vingi positive, vitu vingi positive, na goli la kwanza limetokea upande wake, goli la pili, amini kuna la kwanza na la pili yote imetokea upande wake, upande wa Shomari Rahim. Kwa hiyo alikuwa na wakati mgumu sana. Nadhani akimaliza mechi anaweza kukaa, ataangalia kwenye marudio, alafu atajifunza vitu ambavyo Shomari alikuwa anafanya, akopi paste kwake.
Mpa maua yake Shomari Kapombe kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo kama kina Omari Omari wamekuwa ni mchezo wao wa kwanza. Pengine kiwango chao unakizungumzaje hilo?
Muda ambao amecheza alikuwa haitoshi kuzungumzia kiwango chake. Alafu huwezi kupima mchezaji kiwango chake wakati ambao timu imeshashinda mabao ya kutosha, ina confidence ya kutosha. Pale hata wapinzani wenyewe wanakuwa hawana ile ari ya kujitoa uwanjani. Kwa hiyo at least kwa Nouma, kwa Valentin. Valentin ni mchezaji mkubwa. Yes, mchezaji mkubwa.
Ameitwa timu ya taifa.
Yes, ameitwa Stallion Burkina Faso, na sijui kucheza ndo ngumu kwa sababu kuna mtu anaitwa Mohamed Ouedraogo anatoka Austria ndo anacheza kwenye ile position, lakini tofauti na hapo Valentin Nouma kuitwa tu kwenye Burkina Faso. Burkina Faso miongoni mwa mataifa ya class B, maana kuna class A ambayo tunaita heavyweight, yale mataifa mazito kabisa, lakini mataifa ambayo yanafuata kwa quality yenyewe hayabebi makombe, lakini ni washindani wagumu. Burkina Faso yumo kwenye hiyo pot. Alafu kuna class C, hapo ndo kuna wenzangu na mimi mataifa mengine mengine akina Uganda. Alafu kuna class D, alafu kuna F. F ndo akina Somalia maana yake. Lakini Burkina Faso ni second best kwenye quality za Afrika. Kwa hiyo mpaka anaitwa kule ni kitu kikubwa, lakini kwenye mechi leo angalia alivyokuwa anafanya. Ameassist bao moja, bao la Edwin Balua, sio? Maanake tukimpima kwa namba, mechi ya kwanza ambayo kaanza ametoa assist uwanjani. Overlapping, kuoverlap kwenda mbele, kurudi nyuma kwa haraka, kupiga mipira ya set pieces mingi alikuwa anaachiwa yeye kona, inathibitisha daraja lake. Kwa hiyo Valentin Nouma ilikuwa ni mwendelezo tu wa ule ubora wake, na hata hivyo hana game time. Angekuwa na game time pengine angekuwa bora zaidi.
Pengine unaweza kumtofautisha vipi na Mohamed Hussein?
Wao wanafanana kwa maana ya roles, kwa sababu ukisema kumtofautisha na Mohamed Hussein, role ya fullback wa kileo tunataka kukuona ukicheza vizuri katika zoni tatu. Zoni ya ulinzi unalinda, wote walinzi wazuri. Zoni ya midfield ukisogea, pasi yako, uwezo wako katika eneo la midfield, unapiga pasi vizuri, wote unapiga pasi vizuri. Final third unazalisha. Mohamed Hussein ana namba ya assist na Valentin Nouma kama sikosei ndio mechi yake ya kwanza anaanza ligi kuu, ametoa assist. Kwa hiyo maana kwenye namba wachezaji hawa wanafanana, au kwenye roles, kwenye majukumu hawa wanafanana. Kitu cha extra ambacho atakupa Valentin Nouma ni hiyo kuhusika kwenye set pieces, mipira iliyotengwa basi, lakini kwa maana ya uchezaji wana ile kaliba ya kufanana. Labda Mohamed Hussein advantage nyingine ya ziada ambayo anaweza kuipata ni ya chemistry, yani yuko na Simba muda mrefu, kwa hiyo anajua vitu vingi kuliko mpinzani, kuliko mwenzie ambaye ni Valentin Nouma. Yeah.
Sawa. Licha ya ugumu uliopo.
Kwa upande wa Simba na namna ambavyo wenyewe wanajipanga kwa ajili ya kurejesha ubora wao, tunaona mpaka sasa hivi msimu uliopita tukumbukia michezo 10 ya namna hii Simba magoli 21 ilikuwa anatafutwa, ila sasa hivi tunaizungumzia Simba ambayo mpaka sasa hivi alama 25 wana idadi ya magoli 21. Kama sikosea, watakuwa wanaongoza zaidi katika vilabu vyote ambavyo vimeshiriki ligi kuu mpaka sasa hivi. Hii tunampa maua kiasi gani mwalimu, wapi ambapo amefaulu na licha ya kuwa na safu mbovu, yani safu ambayo isifiwi sana ya washambuliaji? Mzinga. Niache kidogo.
Ehe, na mimi siali maneno yako, lakini Fadlu Davids hana shida kwenye mbinu, hana shida. Ni kocha mzuri, kocha mzuri unampima kwenye flow ya timu, kwenye chances creation, namna ambavyo anatengeneza nafasi. Simba inatengeneza chance after chances. Kwa hiyo kwenye matumizi ya nafasi huenda kawa hatumii kwa sababu ya tabia za wachezaji, wako clinical au hawako clinical, lakini yeye kwa maana ya kazi yake msingi ya kutengeneza nafasi anaifanya. Timu ina flow, inatengeneza nafasi. That's why tunapozungumza hapa ndio timu inaongoza katika ligi kwa kufunga mabao mengi, mabao 21, ingawa wako ahead kwenye mchezo mmoja ukilinganisha na baadhi ya timu ikiwemo Young Africans, lakini kufunga kwao kwa idadi kubwa ya mabao inathibitisha kwamba kazi ya kocha well done, inaenda vizuri mpaka wakati huu. Daraja la wachezaji ambalo alianza nalo, lakini baadaye akaja kuongeza nguvu kwa kumchukua Christian Ateba ambaye na yeye amefunga kama sikosei 3 goals. Yes. Kwa hiyo unaona kuna credit kubwa inaenda kwa kocha. Kocha kaibadilisha timu licha kuwa ana timu ya wachezaji ambao wengi hawafahamiana vya kutosha, lakini ameitengeneza kwa muda mfupi na kuipata Simba strong. Na hapa ndio kwanza tupo kwenye raundi ya 10. Wao wamecheza raundi ya 10 ujue. Raundi hii ni ya 11 lakini raundi ya 10 maana yake wana kiporo kimoja. Kwa hiyo kwenye raundi ya 10 wako on the top of the table. Young Africans hajacheza mechi yake. Tunasubiri acheze, itakuwaje tutajua hiyo kesho. Lakini sasa hivi Simba ndio kileleni na alama zake na idadi kubwa ya mabao, lakini ameruhusu mabao machache, ameruhusu mabao mawili tu. Nadhani ukitoa Young Africans ni Simba Sports na Azam FC ndio ameruhusu mabao machache matatu. Yeah.
Bwana Mzinga, watu wengi wanamzungumzia Mukwala na aina yake ya uchezaji. Wewe umefuatilia football kwa muda mrefu, ni mshambuliaji wa aina gani ukifananisha na Ateba kwenye aina yake?
Mukwala na Ateba. Mukwala na Ateba wote wachezaji wazuri. Wachezaji wazuri wote. Ila wana tofauti. Mukwala ni rana. Rana ana pesi, anakimbia, ana mpira, anaweza kuzunguka kule mbele, akaenda kushoto, akaenda kulia na kadhalika. Of which yani yuko sharp ukilinganisha na Christian Ateba. Ateba yuko sharp kwenye shooting, lakini kwenye maeneo mengi kufika kwa haraka ukimcompare na Mukwala kuna tofauti. Ila kwenye eneo la clinical, anaomba nisicomment kitu kwenye eneo la clinical, yani katika hawa wawili. Yes, kwa sababu nasema nisicomment kitu kwa sababu Ateba ni mchezaji mkubwa lakini Mukwala kacheza ligi ya Uganda, kawa top scorer 2 seasons. Sawa? Kenda asante, yani Mukwala almost misimu minne nyuma kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, kafunga 10 plus goals. Ushanifahamu? Mpaka sasa hivi kwenye hii mechi, amini mpaka sasa hivi kwenye ligi ana magoli mawili, si ndio? Alipata chances lakini hakuzitumia vizuri. Ana magoli mawili. Mwendo wake sio mbaya. Ateba ni mzuri akiwa Cameroon, akiwa na Coton Sport kacheza vizuri. Union Douala kacheza vizuri mpaka anaenda USM Alger alicheza vizuri. Assist 8 inakuonyesha ni kaliba gani ya mchezaji. Na hilo eneo ndio eneo ambalo linamtofautisha yeye na Mukwala. Mukwala ni sharp shooter, I mean ni fast, yuko haraka, lakini Ateba sharp shooter and uwezo wa kuretain mpira. Ana uwezo wa kukaa na mpira katika eneo la mbele wakanufaika wengine. That's why unamkuta na namba kubwa ya assist. Asanteni.
UBA TV, excellence is our signature.